Kuna huyu jamaa amejaribu kutoa maelezo juu ya watu baadhi kwenda kumshambulia Cute Mena aliyekuwa mke wa MC Pilipili kwamba kwa namna moja au nyingine yeye amesababisha kifo cha MC Pilipili, ambapo huyu jamaa yeye ameandika kwamba ni kweli MC Pilipili amefariki akiwa hana maelewano mazuri na mke wake, na kuna interview nimesikiliza muda huu kwamba kabla kifo chake ndugu walikuwa wamepanga masuluhisho, wasuluhishe mgogoro huo ili ndoa yao iendelee. Kiufupi hawakupeana talaka wala nini, ila kulikuwa na mgogoro binafsi ambao unaweza kusuluhishwa. Baada ya kifo cha MC Pilipili, kiukweli nimeshangaa sana kuona baadhi ya watu wakifuata peji ya Cute Mena aliyekuwa mke wa MC Pilipili na kuanza kumshambulia kuwa MC Pilipili amefariki kisa yeye. Yaani wanaandika hivyo wakati hawajui exactly Pilipili amefariki kwa ugonjwa gani. Anasema uhusiano wao uliteteleka kiasi kwamba uhusiano wao uliteteleka kisa nini? Yaani wanamhukumu bure binti wa watu wakati muda kama huu ilipaswa wampe moyo na kumfariji. Mimi naamini Cute Mena bado anampenda MC Pilipili. Ndio maana hivi karibuni kuna mahojiano alifanya E-News East Africa Radio akagoma kueleza hali ya uhusiano wake na MC Pilipili akidai kuwa aliambiwa na MC Pilipili asieleze kwenye media mambo yao. Hivyo swala la kuheshimu katazo la MC Pilipili ni dalili tosha walikuwa bado wanapendana na wanahitajiana. Wabongo tuache kumpakazia mabaya dada wa watu wakati hatujui undani wa mambo. Huyu anasema kwamba huyu mwanamke jamani alimtesa sana MC Pilipili. Huyu akaja akasema mahakimu mpo mbele ya muda. Kwa sababu kwamba mbona useme Pilipili kazaa nje ya ndoa, kulala na mwanamke mwingine siku ya send off ya Mena, kusaliti ndoa yake waziwazi hadi anapostiwa na Mange Kimambi. Dada wa watu alichoka na yeye ni binadamu na ana moyo wa nyama. Huyu akaja akasema we tena msemaji wa familia. Huyu akaja akasema hayo yote hatuyajui, kwamba hayo yote hayashtui kufanywa na mwanaume. Anasema mustake mashindano na mwanaume sababu ya asili ya maumbile yao. Huyu anasema kwamba nimepitia huyu binti anachopitia. Nachoweza kusema stay strong my dear Mena. Mambo ya ndoa ni ya wawili na hakuna anayeweza kuyajua. Huyu anasema kabisa watu wangeacha kumhukumu, inaumiza sana. Kwa sababu kwamba hata mimi ndugu hakuna rangi sikuwahi kuiona, acheni tu. Huyu anasema ni kweli kabisa watu waache kumpakazia vibaya dada wa watu. So ndo hivyo. Huyu anasema kwamba ndo alizingua sana shemeji yangu, alisema na chati ninazo, alikuwa anamringia akiwa anamuomba msamaha. Pia alipoteleza kimaisha, aliona hafai, alichagua pesa sio mume.